Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa mfanyabiashara aliye pia mwanasiasa Jimi Wanjigi atalala kwenye korokoro za kituo cha polisi cha Kamukunji katika kaunti ya Nairobi kusubiri kufikishwa kwenye mahakama ya Milimani hapo kesho. Wakili wa Wanjigi, wakili mkuu John Khaminwa, alithibitisha kwamba alikamatwa leo alasiri baada ya kujiwasilisha kwenye afisi za idara ya ujasusi jijini Nairobi kuandikisha taarifa kuhusiana na madai kwamba alihusika kwenye maandamano ya Nane Nane tarehe 8 mwezi huu.
Shuka, shuka, shuka.
Mfanyabiashara aliye pia mwanasiasa Jimi Wanjigi aliwasili kwenye afisi za idara ya ujasusi jijini Nairobi dakika chache baada ya saa 8 alasiri. Muda mfupi baadaye kulikuwa na zogo baina yake na afisa mmoja wa polisi aliyejaribu kumzuia kuwahutubia wanahabari.
I will go in at my own time. Ingia basi. No. No. Na kama sitaingia?
They said they have found a car outside my residence that has got items they want to question me about. I'm waiting to hear what that is about.
Aliingia kwenye afisi hizo,
That vehicle behind you.
lakini alitoka takriban saa 2 baadaye. Kulingana na wakili wa Wanjigi, wakili mkuu John Khaminwa, kukamatwa kwa mteja wake ni kinyume cha katiba, ikizingatiwa kuna maagizo ya mahakama kuzuia hatua hiyo.
As a country, we have now got over, but it appears as if we are going back to that era. And we had obtained orders in the High Court stopping any arrest or interfering with his liberty.
Wanjigi alikuwa amejiwasilisha kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya kuhusika katika maandamano ya Nane Nane tarehe 8 mwezi huu.